ACT Wazalendo, bado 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 tuko Wete na tena tupo Jadida penyewe hapa. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari, Wazanzibari, Zanzibar, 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 Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Makofi mengi kwa watu wa Wete. Makamu wa mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo upande wa Zanzibar, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Al-Hakiri Maulana Othman Masoud, mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa Mama Riziki, apigiwe makofi mengi sana, yupo pale. Itifaki imezingatiwa. Leo tupo Jadida Wete, kesho inshallah tutakuwa mkoani, inayokuja tutakuwa Micheweni na tutamalizia Chake Chake, kivumbi kinaruka Pemba mara. Sasa mimi ili nende upesi upesi kwa ajili ya muda, kuna viongozi wapo nitawataja wasimame, halafu tutawashangilia kwa pamoja, halafu nitaendelea na shughuli. Leo hapa ni bandika bandua hapa Wete Jadida leo. Tunaye mshauri wa chama ndugu Juma Said Sanani asimame. Yuko mratibu wa chama ndugu Saidi Ali Mbaruk asimame. Pana naibu katibu wa sera tafiti Maalim Hassan Jani simama. Katibu wa mafedha Abdallah Bakari Hassan simama. Namuona na ndugu Hamadi Yusuf mtoto wa Wete, naibu katibu baraza la wakilishi na bunge asimame. Makamu mwenyekiti wa Ngome dada Hadija Anwar namuona yupo pale, makofi kwa mama. He, na mama mwenyekiti wa Ngome ya Chake Chake naona yuko mbele pale, Bimkunga asimame. Na naibu katibu wa maadili ya chama chetu Seif Suleiman Hamadi asimame, namuona pale. Haya, makofi kwanza, wasimame kama walivyo. Namuona mjumbe wa kamati kuu ndugu Ismail Jussa yupo pale. Namuona mbunge na mjumbe wa kamati kuu jimbo la Mtambwe Maalim Khalifa asimame. Namuona katibu wa organization mashine ya chama Omar Ali Sheikh asimame pale. Namuona mjumbe wa kamati kuu mwakilishi wa Kojani Maalim Hassan asimame pale, yupo. Namuona profesa, lakini si profesa yule, ni Profesa Omar Faki asimame pale, makofi kake kwa wingi. Namuona tena pale mbele mwenyekiti wa Micheweni Maalim Rashid asimame. Nimemuona na mwenyekiti wa mkoani Maalim Rashid Masomo, hawa wamekaa pamoja, wasimame pale mbele. Maalim Saleh nimekuona nyuma, Maalim Hamisi nimekuona nyuma, wote wasimame basi kwa pamoja yao sasa, ili tunataka kupokea zawadi. Mnataka zawadi, hamtaki zawadi? Makamo, tunataka mpokee mwanachama mpya ndugu Salim Nasor Hamad kutoka Kangagani, amehama CUF na amekuja kwenye ACT Wazalendo. Ndugu Salim, njoo mbele. DJ lete burudani kidogo, apokewe kijana upesi upesi.
Hapo hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mkono juu. Tena hapo hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mkono juu.
Ionyeshe tu hii kadi yako, inyoshe.
Sote tunaenda kulia, tunarudi kushoto, kama ni mzalendo wa nchi yako mkono juu.
Inyoshe baba, inyoshe tu. Inyoshe kadi.
Haya tunaenda kulia, tunarudi kushoto, kama ni mzalendo wa nchi yako.
Ampelekeni kwa makamu mwenyekiti.
Nimewaona tunasema Tanzania visiwani wene
Pelekeni kwa makamu, kampe makamu pale. Kampe mzee Uthman pale. Makofi, makofi kwa mzee wetu huyu.
nimewaona, kumbe ni wazalendo wa nchi yangu nimewaona, wenzenu nimewaona leo nimewaona, kumbe ni wazalendo wa nchi yangu nimewaona, kusini Pemba nimewaona, kaskazini nimewaona Pemba, wazalendo wa nchi yangu.
Naona yangu nimewaona, nimewaona wa nchi yangu nimewaona.
Asante, asante, asante. Tumempokea mzee wetu eh? Tumpe mashirikiano. Hongera, hongera, hongera sana. Sasa sina muda, mimi niseme machache tu kwa sababu ya muda uliokuwepo. Hivi walovunjiwa vipando vyao, nyumba zao kwa ajili ya kupitisha barabara Wete Gando, Wete Konde na Wete Chake, CCM hawamo humo? CCM umo hawamo? Sasa nikwambieni yaliyokuweko. Ndugu zetu wa CCM, njoni huku tuokoke. Hawa wamelipwa pesa zao, hakulipwa watu wa barabara hizi. Sasa nikwambieni, kwa mujibu wa ripoti ya CAG alosoma juzi pale Ikulu, watu wanadai pesa kwa miaka 10. Miaka mingapi? 10. Bilioni 1 na milioni 85 zishatolewa. CCM wamezila pesa zote hizo. Bilioni 1 na milioni mia ngapi? 38. Pesa zishatolewa. Walaanifu, Mwenyezi Mungu wawalani, CCM wamezila pesa zote hizo. Lakini tunakwenda kwenye Zanzibar mpya, Zanzibar moja, na kwenye mamlaka kamili, watazitema pesa za watu hizo, wapewe wenyewe. Tuko pamoja? CCM huwezi siwezi. Bilioni 1 38 milioni kwapu kwapu. Lo, watu gani hawa? Watu hawa tunakuja. DJ mlete, mlete mjumbe wa kamati kuu ndugu Ismail Jussa aje angurume katika viwanja hivi vya Jadida. Leo hatuna muda, leo ni bandika bandua. DJ mlete, mlete, mlete.
Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. ACT tu tayari kuongoza mapambano. ACT tu.
ACT Wazalendo, tuna baridi au jua limetupata? Hebu nione kama kweli niko Wete. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ukweli na uwazi, mabadiliko na uwazi. Shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, safari. Wete, mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa kichama wa Wete, kaimu naibu katibu mkuu, viongozi wote pamoja na wanachama wenzangu, na Wazanzibari kwa jumla, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye mchana huu natoka asubuhi katujalia tumeamka tukiwa hai na wazima na tumeweza kukutana hapa Jadida. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Si nguvu yetu, ni fadhila zake Mola wetu. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu na wazee wangu, muda kidogo umetuacha mkono, lakini pamoja na hayo nitaomba mtuvumilie ili tuseme yale ambayo tumekusudia kuja kuwaambia. Langu la kwanza, makamu, siku zote tukisimama Wete huwa tunasimama kwa heshima zote, kwa sababu inawezekana watu wa Wete wenyewe mshasahau, lakini kitovu cha siasa za mabadiliko Tanzania nzima ni Wete Pemba. Hapa ndipo vuguvugu lilipozaliwa, halafu likasambaa maeneo mengine. Lakini Wete pia tunaiheshimu kama wilaya ya kiserikali na mkoa wa kichama kwetu sisi, kwa sababu Wete ndiyo ambayo ilituzalia kiongozi wetu alioasisi harakati hizi, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu amlaze pema, alitie nuru kabri lake, na inshallah atukutanishe naye katika pepo yake tukufu. Lakini Wete haikuishia hapo, kaondoka Maalim, sasa Wete mmetupa chuma kingine, Othman Masoud Othman yule pale kakaa kitako. Kwa hiyo nasema Wete ina heshima yake katika harakati hizi, na ndio maana tulipoamua kuja Wete, tulipoamua kuja Pemba katika ziara hii, tukasema pakwenda kufungua program, ratiba hii si pengine isipokuwa ni Wete, tena Jadida. Kwa hivyo nataka nitumie fursa hii kukufikisheni shukrani zetu na kukwambieni kwamba kazi ambayo mmeianza na ambayo mzee wetu almarhum Maalim Seif alijitolea maisha yake yote, inshallah tunakwenda kuikamilisha 2025 kwa kuwaondoa CCM madarakani na kuhakikisha ACT inaongoza nchi hii biidhnillahi taala. Sasa ndugu zangu, kwa nini tunasema hayo? Tunasema hayo kwa sababu CCM imeshindwa kuongoza visiwa hivi, na kama palitakikana ushahidi, basi hapajawahi kutokea tangu hayo mapinduzi, marais wote wanane, rais ambaye kashindwa kazi mapema kama huyu tulionaye hivi sasa. Miaka miwili tu kazi imemshinda. Nyinyi wenyewe mashahidi jinsi kila nyumba inavyonuka njaa. Tuliwaambia, tulikwambieni katika kampeni kwamba hawa wakisema yajayo neema tupu ni neema kwa wao na familia zao na rafiki zao, si kwako wewe na mimi. Tulikwambieni wakisema yajayo yanafurahisha, Yanafurahisha kwao na famili zao na marafiki zao, si kwa wewe Mzanzibari mwenzangu. Na haya yamethibitika. Walitutangazia uchumi wa buluu, umefika huku? Mmeuona uchumi wa buluu huku? Kuna uchumi wa buluu au uchumi wa kiza? Kama nilivyosema, kila unapoangalia nyumba zinanuka njaa, lakini si zao, zetu sisi wananchi. Na nikisema wananchi sikusudie ACT Wazalendo au CCM wana maduka yao maalum wao, au CCM wana hospitali zao maalum wao, au wana skuli zao maalum wao. Si tunapotibiwa sisi na wanapotibiwa wao, wanaposoma wenetu si wanaposoma watoto wao. Ukienda ukinunua pembe bei juu, na sisi ndio bei ndio hiyo hiyo. Ndio maana tunawaambia ndugu zetu wa CCM kwamba chini ya hawa sisi na nyinyi sote tuko jahazi moja. Wakati umefika kuungana kuhakikisha tunawaondoa na Zanzibar inapata nusura. Mliambiwa ndugu zangu, mliambiwa kwamba bwana mdogo huyu atatengeneza ajira 300,000 katika kampeni. Au mmesahau? Ajira ngapi? 300,000. Ajira 300,000 kwa miaka mitano, manake kila mwaka ni ajira 60,000. Sasa hivi tunavyozungumza tuko mwezi wa 6 mwaka 2023. Kesha maliza nusu ya kipindi chake. Hatukumchagua au mlimchagua nyewe? Mlimpa kura nyewe? Hebu alompa kura mkono juu hapo. Ambao hawakumpa kura hebu mkono juu hapo. Asanteni. Kwa hivyo hatukumchagua, kawekwa, lakini alisema atatoa ajira 300,000. Uko nusu ya kipindi chako ulichopora. Ilikuwa katika ajira 300,000 tuone angalau ajira 150,000. Ingekuwa ajira 150,000 zimefika, nyumba zetu zisingekuwa na njaa. Lakini leo vijana wetu wanasubiri wafunue makawa, wanangoja wazee wao ambao wao wenyewe wazee hohe hae taabani roho zetu. Vijana wameishia mabarazani, hawana la kufanya. Matokeo yake wanajiingiza katika vitendo viovu, si kwa sababu wanataka, lakini maisha yamewajaza tafrani, hawana hawanani, kila mmoja maisha taabani. Lakini nauliza tena na hili, je, watoto wao wao wanaishi maisha wanaoishi watoto wetu? Wanaishi maisha wanaoishi vijana wetu? Hawaishi. Na ndio maana hawana uchungu, kwa sababu maisha tunayopitia sisi wao hayawagusi. Ndio nikasema pale mwanzo, wanaposema neema ni neema kwao, wakisema yajayo yanafurahisha yanawafurahisha wao. Mimi na wewe sote taabani. Lakini jengine alisema, na nyinyi mashahidi leo, katika kampeni alituambia yeye muumini wa kodi ndogo. Nikuulizeni, baada ya miaka miwili na nusu kodi mmepunguziwa au zimeongezeka? Mmepunguziwa au zimeongezeka? Leo kwenye majumba ya serikali wameingia huko, kodi zimepanda bei. Uongo kweli? Wenye kufanya biashara, biashara yenyewe ya kubangaiza, kila mtu taabani. Ukifika kila mmoja makodi juu ya makodi, biashara hazendi, na mwisho anayelipa mlaji wewe mwananchi. Ukiliona pembe linapanda bei, ukiona bidhaa zinapanda bei, kwa sababu ya makodi wanayowakamua watu.
Lakini jingine, tumeshuhudia ubaguzi. Walituambia kwamba wanakuja kufuta ubaguzi, lakini leo kasimama hadharani anasema nikitangaza ajira nileteni vijana wa Chama cha Mapinduzi wanaojitolea. Maana yake nyinyi hamna haki katika nchi. Na juzi walipoona limewageukia, hati wamepanga mwandishi aulize aweke sawa kwamba alikuwa anazungumzia miradi ya chama. Uliweka wazi kabisa kwamba mara hii nikitangaza ajira nileteeni vijana hawa, hukusema ajira za chama. Kwa hivyo ninachotaka kuambia ndugu zangu, chini ya hawa hakuna liwalo. Na hili uzuri wake kalithibitisha mwenyewe, uzuri wake kalithibitisha mwenyewe. Kama mlimsikiliza mwaka jana alipokuwa anaambiwa hati anasherehekea miaka miwili tangu kakaa madarakani, alisema alipoingia kazi alikuwa haijui, ilimchukua miezi 6 kujifunza kwanza. Sasa hilo ndio balaa, kutaka kuongoza nchi, kumbe hata maarifa huna. Mwenyewe kakiri. Sasa yeye akasema miezi 6, lakini mie ninachokiona na nyie mtaniambia, mie ninachokiona mpaka hii leo bado hajahitimu, kazi imemshinda. Ambacho tumekishuhudia ni kuvunjwa kwa sheria na wizi na ujambazi uliokithiri katika serikali yake. Na hili bahati nzuri silisemi mimi, nilisema mwaka juzi paka wanongwa hapa. Lakini mara hii kuna watu wanaitwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa Kiingereza wanawaita CAG kwa ufupi, Controller and Auditor General, CAG. Kwa kawaida hesabu za Zanzibar hukaguliwa na CAG wa Zanzibar, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu. Na labda kidogo kwa sababu ya wananchi tuwafahamishe maana ya kuwa na CAG ni nini. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni ofisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa katiba ya nchi. Kwa nini imeanzishwa? Imeanzishwa kwa sababu fedha, serikali haina fedha zake. Maanake wananchi tunasahau, tukiambiwa fedha za serikali tunafikiri kuna labda hao wakubwa huko ndo fedha zao. Hapana, fedha ni zako wewe mlipa kodi, mwananchi wa nchi hii. Kila mauzaji na manunuzi unaoyafanya unakatwa kodi na kwenda serikalini. Hata huduma leo ambazo baada ya mapinduzi tuliambiwa za bure, leo zinalipishwa, mapato yote yanakwenda serikalini. Sasa kwa sababu pesa ni za wananchi, lazima zidhibitiwe. Ndio maana katika uongozi wa nchi ambao ni katiba, ofisi hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeanzishwa ili kuchunga fedha zenu. Tumeelewana? Na ndio maana bajeti ikishapitishwa, mwenye kuidhinisha kwamba sasa fedha hizi zitoke ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na ndio maana mwisho wa mwaka analazimika kufanya ukaguzi ili kusema fedha zimetumika ilivyokusudiwa, fedha zenu wananchi. Sasa naposema kwamba serikali hii imejaa ufisadi, wizi na ujambazi, sisemi mimi, haya kayasema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Muungano na wa Zanzibar. Kwa kawaida tungekaguliwa kwa Zanzibar na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa Zanzibar, lakini mara hii kulitoka fungu si dogo, nadhani tangu muungano umeundwa haijapata kutokea.
Na alhamdulillah, kwa sababu kuna Rais Samia Suluhu Hassan. Zilipotoka fedha kutoka mfuko wa fedha kimataifa IMF kusaidia nchi ambazo zimeathirika kutokana na COVID, Tanzania nayo ikapata. Mama Rais Samia Suluhu Hassan akasema ule utaratibu wa zamani wa Zanzibar kupelekewa mkiambuzi mara hii hakuna. Akasema dola milioni 100 zipelekwe Zanzibar. Tupo ni shilingi bilioni 230. Hebu tumpigie makofi kwa Rais Samia kwa kuonesha mapenzi yake kwa Zanzibar. Tunakushukuru sana Rais Samia, umeonesha uungwana. Lakini bahati mbaya sasa fedha hizi baada ya kuletwa Zanzibar, wakubwa wenye mikono mirefu wamezifisidi. Wanajisifu wanajenga. Hizi mnazoona skuli zinazojengwa, hospitali wanazojisifia, ni fedha alizotupa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa nini nimelisema hivi? Kwa sababu fedha zimetoka katika hazina ya serikali ya Muungano, imebidi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali ya Muungano aje azifanyie ukaguzi Zanzibar, na bahati ripoti yake iko uwanjani. Ukiona ufisadi uliofanyika huko, huku wananchi tunakufa njaa, unakwenda hospitali dawa hakuna, unakwenda skuli watoto wanakaa chini, barabara mashimo matupu, njaa kila pahala inanuka, huku wakubwa wanafisidi fedha. Sasa katika mikutano hii nimekusudia nitanyambua na kuyachambua moja baada ya jingine, ili wananchi ambao Mama Samia alileta fedha zile kwa ajili yenu Wazanzibari mjue zimefisidiwa kiasi gani. Hasa leo kwa sababu ya muda nimeamua kuchukua eneo moja tu, mengine tutaendelea katika mikutano mingine. Leo nataka niitazame, na sija akasema mtu labda kuna wizara ya afya huko imeachwa. Hatumwachi mtu, yote tutayaweka hadharani. Maana labda wanadhani hawa sisi labda kuna kufunika kombe, hakuna. Na nitawaambia baadaye haya mhusika hasa nani. Ndugu zangu, katika ripoti hiyo ya mkaguzi wa Muungano, leo naomba kwa hapa niiguse Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, kwa sababu katika sehemu ya fedha hizi kuna donge si dogo limekwenda katika wizara hii. Tena hili liliambiwa lengo lake ni kuwasaidia nyinyi wananchi, lakini angalia, kulitolewa oda, yani kumetolewa kazi kutengenezwa maboti 502. Tupo maboti 502. Haya mnaona mnadanganywa danganyiwa, akija akigaiwa moja wawili watu wakapiga picha. Yalipaswa yawe 502. Lakini katika hayo maboti ambayo hayajakabidhiwa mpaka leo ni maboti 427 katika oda iliyotolewa. Na hii iko katika ukurasa 117 na 118 wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ya Muungano. Na maboti haya yalipaswa yamekabidhiwa ikifika Julai mwaka jana. Sasa hivi mwaka mzima, Julai nyingine kesho kutwa.
Lakini balaa jingine lilokuwemo, kuna maboti yameagiziwa, wamepewa watu kazi watengeneze, lakini hawakulipwa. Mpo Wazanzibari? Fedha sio kama hakuna fedha, imetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa Muungano kwenye ukurasa 115 anasema kiasi cha milioni 552, 552 milioni na dola za Kimarekani 934,000. Fedha hizi hawakulipwa waliokuwa wamepewa kazi hii. Sasa alichosema nini? Anasema matumizi yamepelekwa kwingine, fedha hizi zimekwenda, hajatoa maelezo, lakini anataja katika ukurasa 116 fedha hizi zimekwenda kuwekwa ili kudhamini mkopo wa wizara katika benki ya kibiashara ya CRDB. Na iko siku tutalichambua hili. Kwa nini katika serikali hii miradi yote ya serikali fedha zinapokuja zinapitishiwa CRDB na sio benki ya wananchi wa Zanzibar, benki yenu nyinyi? Kwa sababu fedha ukiiweka benki ikiwa imekopesha, imefanya chochote, inazalisha faida, au sio? Ukiweka PBZ, benki ya Wazanzibari aliyoanzisha Mzee Karume, faida inarudi wapi? Inarudi Zanzibar. Lakini kama vile kumekuwa na njama makusudi, kila kitu CRDB. Huku CRDB kuna nani na kuna hisa za nani? Iko siku tutakwambieni hadharani, leo sio siku yake. Lakini nachotaka kusema fedha hizi dola 934,000 na shilingi 552 milioni zimepelekwa kwenda kudhamini mkopo. Sio lengo ambalo limekusudiwa, sio lengo ambalo liliandikiwa mradi. Kuna nini hapo? Mapesa yote hayo mtajua nyinyi. Na ndugu zangu, dola 934,000 takriban dola milioni 1 hizi. Unazungumzia takriban bilioni 2.3 shilingi zetu hizi. Lakini kama hilo halitoshi, ripoti hii inasema katika fedha zilizopelekwa katika wizara hii ya uchumi wa buluu palitengwa milioni 132. Msikizeni vizuri, hakuzungumzwi laki wala elfu, mamilioni tu hayo. Nyinyi mnakufa njaa, kila mtu taabani hali yake. Hospitali ukifika dawa hakuna, skuli hazina madeski, mishahara yenyewe inalipwa mkia mbuzi. Lakini 132 milioni kwa ajili ya kutengenezea vibwawa vile wanaviita ponds kwa ajili ya kufugia samaki, mradi kusaidia wananchi. Ripoti inasema katika ukaguzi kuna mabwawa yaliyokuwa yamekusudiwa kujengwa hayakujengwa, na yaliyojengwa yamejengwa kinyume na maelekezo, na mingine hata ukubwa wake sio ambao ulitajwa katika mikataba. Nani wamenufaika? Mnajua ninyi jawabu lake. Lakini isitoshe, kuna kazi ilitolewa ya kiwanda cha kutengenezea chakula cha samaki, na kampuni ambayo imepewa imetajwa katika ripoti ya mkaguzi, inaitwa Confix and Engineering. Wamepewa kazi hii 139 milioni. Mnazihesabu tangu nimeanza hizo milioni 139 milioni. Mkaguzi anasema mpaka Novemba 2022 mwaka jana anafanya ukaguzi wake, hakuna kiwanda cha chakula cha samaki kilichokuwa kimetengenezwa. Mpo? Lakini kama hilo halitoshi, Kuliambiwa kutengenezwe kifaa kwa ajili ya kushughulikia hawa kawa kwenye matope, wanaita mud crab equipment. Na hapa kampuni ambayo ilipewa kazi inaitwa Easy Fix Company Limited. Katika hili kazi ilikusudia kulipwa 229 milioni. Ilipofanyiwa ukaguzi ilionekana haina sifa, wakaambiwa tenda itangazwe upya. Tenda haikutangazwa upya, huyu huyu mzabuni aliyoambiwa hana sifa akapewa kazi. 200 na ngapi? 29 milioni. Nimalizia kwa sababu ya muda, nataka makamu naye aje achemke hapa. Kuna nasema mpaka sasa hivi naizungumzia wizara moja tu hiyo. Kuna maboti kuliagizwa kununuliwe engine za boti kwa ajili ya wakulima wa mwani. Gharama yake sio, tunaondoka katika mamilioni sasa, sio milioni tena. Gharama zake ni bilioni 2.2. Ndugu zangu, nikisema bilioni mnafahamu milioni ngapi? Ha? Bilioni moja ni milioni 1,000. Tupo? Bilioni moja ni milioni 1,000. Hapa mashine engine za boti gharama yake bilioni 2.2, maana yake ni milioni 2,200 zimetolewa bila kufuata utaratibu wa kutangaza zabuni. Hakuja kuwa na ushindani, anasema CAG katika ripoti yake. Lakini kama hilo halitoshi, na ndo nukta yangu ya mwisho hii kwa leo, anasema kuna kampuni inaitwa Kiro Group Company Limited. Hii ilitakiwa itengeneze boti 500 za mwani. Tupo? Boti 500 kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa mwani. Tizama wanavyotumia migongo ya wananchi maskini kujinufaisha wao. Sasa kilichofanyika nini? Huyu aliyopasi Kiro Group Company akanyang'anywa kazi, ikapewa kampuni nyingine inaitwa Nile Fishnet Company Limited. Lakini kilichofanyika nini? Katika maelezo ya mkataba wa yale maboti, boti ilitakiwa ijumuishe na injini ya boti. Mkataba ukabadilishwa alipopewa huyu mzabuni mwingine, mashini za boti zikaondolewa. Mdhibiti anasema hiyo tofauti yake ni kiasi gani? Ilikuwa igharimu jumla ya dola 987,500 zikakatwa mpaka zikawa dola 511,000 kwa kuondosha mashine za boti katika tenda hilo. Hasa ndugu zangu, haya ndiyo mambo yanayofanyika chini ya serikali ya bwa mdogo aliyotuambia ati hafukui makaburi yakaja kusafisha, kumbe uoza ndani yake unanuka kuliko uliwahi kutokea katika nchi hii. Sasa wazee wangu na ndugu zangu, kama nilivyosema, fedha hizi zote ni fedha ambazo Rais Samia alitupa Wazanzibari ili katika kupunguza joto, kupunguza makali yaliyotokana na COVID katika kuathiri uchumi, wanufaike wananchi wa Zanzibar, mnufaike nyinyi. Lakini hivi ndivyo zilivyofisidiwa kwa mujibu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Muungano anakuja kufanya ukaguzi ule. Sijagusa maeneo mengine, maboti mengine yamewekwa hawana uchungu nayo mpaka yanaharibika, yameanza kubomoka kwa sababu ya kupigwa na jua na mvua, hata kushughulika nayo hawashughuliki nayo. Yametajwa na yamepigwa picha ndani ya ripoti ya mkaguzi. Kwa hivyo ndugu zangu, nachotaka kukuambieni kwamba chini ya hawa Hakuna litakalokuwa. Kila siku kutakuwa na wizi na ufisadi unaomshinda mwenzake. Fikiria fedha hizi nilizowatajia zingetumika kisawasawa katika malengo yaliyokusudiwa, tungekuwa mbali sana mama. Na hii ni kama nilivyosema, ni kasma ndogo sana. Hasa mimi ninachosema, kazi ni moja tu. Hawa ambao walichukua miezi 6 kujifundisha kazi, kazi ikawashinda, na mpaka leo nusu ya kipindi imemalizika hawajahitimu. Hawa ni kuwafungasha virago 2025, tukamkabidhi serikali kutoka kiongozi kutoka ACT Wazalendo, tukabadilisha maisha ya nchi Zanzibar, tukaipeleka alikokutaka marehemu Maalim Seif kwenye Singapore ya Afrika. Lakini hawa hawawezi kazi hiyo. Na ndugu zangu, hilo sio kama jambo gumu au haliwezekani, na hayo atakuja kueleza kwa urefu makamu. Lakini hoja yangu mimi nakwambieni kwamba mnapowaona wakali tukiwagusa ni kwa sababu wananufaika. Ndio nikasema wanaposema yajayo neema tupu, wakasema yajayo yanafurahisha, wanafurahika wao, neema zinawaendea wao, sisi kila mmoja taabani huku chini. Wakati umefika ndugu zangu, na ndio mkaona tumeanza sasa kwamba safari tukisema inaendelea, tunaendelea kuanzia sasa, hakuna kusita, kila mmoja mhamasishe mwenzake, hakuna kurudi nyuma. Sisi wengine mmetuona alotufika. Hapa Pemba kuna ndugu zenu wameuawa hapa, watu 17 katika uchaguzi wa mwaka 2020. Hatuwezi kurudi nyuma, tutakuwa tumewasaliti watu wale. Wito wangu mmoja tu, turudishe hamasa na ari zetu, tuhakikishe 2025 uchaguzi unafanyika na anayeshinda anakabidhiwa serikali yake, na hayo tunayafanyia kazi chini ya makamu mwenyekiti jamadari Othman Masoud Othman. Karibuni mlisikia kamati imetangazwa, au hamkumsikia? Mliwasikia wajumbe wenu wa ACT Wazalendo? Makamu kasema kwa umuhimu wa kazi hii situmi mtoto, kiongozi wa timu yetu ya majadiliano anaiongoza mwenyewe chuma cha pua, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Lakini wajumbe wenu wengine nani? Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui, Mheshimiwa Omar Saidi Shabani mwanasheria mkuu wa chama, yumo Mansur Yusufu Himidi Simba Wanyika, lakini yumo Ismail Jusaladu, yumo na Fatma Fereji. Kazi yetu moja tu kuhakikisha ule uhuni waliofanya 2015 2020 haurudi tena. Kura zenu zinahesabiwa, zinatangazwa, mnayemchagua nyinyi ndio anaongoza serikali 2025. Mtafanya kazi hiyo, tutahamasishana. Sasa kabla sijashuka na moja tu kuwauliza mimi. Niliwaambia pale mwanzo kwamba Wete ilitupa Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Sasa Wete imetupa Othman Masoud Othman. Mmempokea Mheshimiwa Othman Masoud Othman? Mmemkubali? Mnampenda? Mtampa mashirikiano? Hebu atakaompa mashirikiano mkono juu. Asante sana. Kaimu katibu mkuu, naibu katibu mkuu, njoo mkaribishe makamu.
Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Sote tunataka nini?
Mamlaka kamili,
Wakwezi wakulima, wakulima mantilie.
mamlaka kamili, mamlaka kamili. Makofi mengi kwa Ismail Jussa. Tumemwelewa, tumemfahamu. Sasa mimi na punje mbili namleta makamu. Kwanza naomba makofi mengi sana kwa Mama Zainab. Amekuwa akituunga mkono shughuli zetu zote, tunakuwa naye pamoja, tumuongezeni makofi. Pili, tunamwambia Dr. Hussein, watu wa Pemba wanakufa kwenda Tanga, watu wanazama baharini, watu wanakwenda Tanga kwa magendo. Hakuna chombo cha uhakika cha salama kati ya Pemba na Tanga. Unawaua Wapemba serikali yenu jamani. Tunaomba wizi wote, Dola milioni 2 za kununua boti itakaowasafirisha wananchi wa nchi hii hapa Tanga, Tanga hapa haiwezekani. Tunaitaka ulifanye hili, utupatie boti ya usafiri kwa ajili ya watu wa Pemba, wanakufa baharini. Sote kwa pamoja, makamu wa mwenyekiti wa chama chetu ndugu Othman Masoud Othman Al-Sharif Al-Hakir Maulana, karibu katika jukwaa hili uje uzungumze na umma al-halaiki. DJ mlete makamu kwenye jukwaa na sote tumshangilie.
Haitoki bwana. Aha. Mwite yule jamaa. Haitoki. Subiri bosi, nitie dawa.
Wewe ukifanya hiki bure unajisumbua. ACT Wazalendo bado kabisa uchungu, kwa sababu tuna ndugu zetu tunajua wanavyoishi katika umasikini uliopindukia bila ya sababu. Kwa hivyo mimi nilitangulia niseme hilo ili mfahamu, maana mnaweza mkadhani kwamba na sisi tumo katika kutafuta viti tu. Sisi tuko katika kutafuta Zanzibar iliyo njema kwa manufaa yetu sote, kwa sababu tunaamini tunastahiki Zanzibar iliyokuwa bora na tuna uwezo wa kuifikisha Zanzibar kuwa bora. Sasa tunaposema Zanzibar mpya, hii ina nukta nyingi, lakini moja ambayo nilitangulia kuieleza huko tulikokuwa kwenye mikutano mingine, naomba hapa niirudie kwa haraka haraka. Tunaposema Zanzibar mpya, maana yake si Zanzibar hii tulionayo iliyochakaa, iliyochakazwa, inayorudi nyuma kila siku. Kama ninavyowaambia, mimi nimefungua macho katika mji huu, lakini leo ukiniambia nipite Majimbikani, najua Majimbikani ile ile imeongezeka njia tu, zimeongezeka nyumba tu za watu. Ukiniambia nipite Selemu, ukiniambia nipite Utaani, ukiniambia nipite popote utakaponiambia, mji wa Wete uko vile vile. Shida ni kwamba labda itakuwa umeongezeka, hakuna maji sasa, zamani yalikuweko. Umeme Pemba nzima megawati 100, lakini asubuhi unazima, mchana unawaka megawati 10 za umeme, lakini huupati kwa uhakika. Lakini la mwanzo tulilosema katika Zanzibar mpya, tumesema kwamba jamani, hii Zanzibar tunayo, lakini tunao wenye nchi. Hivi kuna Mzanzibari gani anayejijua leo kama ni mwananchi au ni mhamiaji au kwamba yeye na yeye ni mkimbizi katika nchi yake? Hii ni nchi tumeungana, tuna Tanganyika, tukapata kuendesha mambo yetu kwa pamoja.
Au tuliunganishwa? Ulitegemea katiba yetu wenyewe inasema kutakuwa na Mzanzibari. Katiba yetu wenyewe inasema mtu hatokuwa rais mpaka awe Mzanzibari wa kuzaliwa. Katiba yetu wenyewe inasema mtu hatokuwa mwakilishi au diwani mpaka kwanza awe nani? Mzanzibari. Mimi niwaulize, yuko wapi huyo Mzanzibari? Watu tuna vitambulisho vya Mtanzania, si ndio? Kuna vitambulisho vya Mzanzibari? Tuna vitambulisho gani? Vya nani? Vya Mzanzibari mkazi. Ukiitwa mkazi wewe ni mgeni. Jamani, tunafahamiana? Unaibiwa kidogo kidogo, uamini kwamba wewe si Mzanzibari, wewe huna nchi, kwamba wewe ni Mtanzania tu. Utanzania huo ungepatikana vipi bila ya kuwa na Mzanzibari? Jamani, tunafahamiana? Lakini maana unaweza ukaibiwa na mwenyewe huna habari. Kwa hivyo tunachosema cha kwanza ni kwamba katika Zanzibar mpya tutakachokitengeneza, tutakachokiwekea msingi ni Mzanzibari ajue kwamba yuko katika nchi yake, Mzanzibari ajitambue kama yuko kwenye nchi yake, akiwa ndani, akiwa nje, akiamua kwenda kuishi popote duniani, akirudi hapa yeye ni Mzanzibari, ana haki ya kuwa Mzanzibari. Tunachokikataa ni hii ya kunyang'anywa nchi yetu. Hii ndio nchi yetu Mungu aliyotupa. Haiwezekani atoke mtu mgeni hapa aje yeye ndio aamue kwamba eti wewe ndio Mzanzibari kweli, wewe hakutambui. Tunao wengine tumewabadilisha majina, tumewaita wazungu. Tunaye mzungu mmoja, yeye ndio anayeamua kule pandani nani mwenyeji nani mgeni. Sahibi yangu Sheikh Makame pale namuona anacheka sana, maana anajua. Na haya yapo kila pahala kwamba mgeni yeye leo ndio kawa mwenyeji, ndio mwenye nchi, wewe umefanywa kuwa mgeni katika nchi yako. Ndio hapo tunaposema haya hakuna duniani, yapo hapa Zanzibar, yametengenezwa kwa sababu mtu apate kiti cha baraza la wawakilishi, mtu apate ubunge, mtu apate urais. Ndio maana tunasema chini ya Zanzibar mpya ujinga ujinga huu basi, kwa sababu hakuna ujinga mkubwa kuliko mtu kumnyang'anya nchi yake, kumnyang'anya utambulisho wake. Huu chini ya Zanzibar mpya hatutoukubali, tutaukomesha. Na mwananchi wa Zanzibar utaishi katika nchi yako ukiwa na fahari kwamba wewe ni Mzanzibari. Lakini chini ya Zanzibar mpya tunayosema, mbali tu ya kujitambua, mbali ya kuwa na fahari ya nchi yetu, lakini tunasema chini ya Zanzibar mpya basi watu wataishi kwa haki zao na kufaidi haki zao katika nchi yao. Kwa mfano mmoja niwatolee kwamba leo katika nchi hii mwananchi ana ardhi yake, lakini katokea mtu anataka kuwekeza, lazima anyang'anywe, achukue serikali, serikali ndio imkodishe.
Hii ni dhulma kubwa ambayo chini ya Zanzibar mpya hatutoikubali. Kama mimi nina ardhi au kama wewe una ardhi yako, kama kuna mtu anataka kufanya biashara, basi lazima mwananchi ndio afaidike na biashara ile. Ukiichukua halafu ukakodisha, basi unamtia umasikini huyu mwananchi. Tunachosema chini ya Zanzibar mpya, tutaheshimu ni kujenga misingi ya mwananchi kufaidi haki yake katika nchi hii. Kama kuna halmashauri inataka kujenga soko, maana mpaka halmashauri nazo zimejiona nazo ni serikali, zinasahau kwamba hizi ni serikali za wananchi wenyewe. Kama inataka kujenga soko, soko ni jambo la biashara. Kama wanataka ardhi yangu niwakodishe wajenge soko wanilipe. Tumeelewana jamani? Leo wengi tusingekuwa maskini, lakini wengi ni masikini, ni fukara, kwa sababu rasilimali yake aliyokuwa nayo ya ardhi imechukuliwa, kapewa mtu kajenga hoteli, yule sijui kafanya kitu gani. Na sasa hivi umeingia huo mtindo kwamba anapotaka halmashauri sijui serikali kujenga maduka, nayo pia inaichukua ardhi ya mwananchi. Sisi tunasema Zanzibar mpya, Mzanzibari afaidi rasilimali haki yake katika nchi. Kama unafanya biashara, biashara hii lazima yeye afaidike. Serikali ichukue kodi kutokana na biashara. Tumefahamiana? Lakini jengine kubwa, nalisema hili Wete, rasilimali kubwa ya Wete ni karafuu. Uchumi mkubwa wa Wete ni karafuu. Lakini leo Zanzibar hii ndio iliyokuwa ikiongoza kwa uzalishaji wa karafuu duniani. Leo tunapeleka kivunge kwenye soko la dunia, tani 4,000, 5,000, nyingi 8,000. Kwa nini tumefikia hapo? Ni kwa sababu karafuu imefanywa ni jambo la serikali. Mwananchi kazi yake azalishe, serikali ndio iuze karafuu. Sisi tunasema kwamba ili kumjenga mwananchi afaidi nguvu za jasho lake, afaidi rasilimali yake, karafuu ni lazima kwanza tuiimarishe. Tunajua uwezekano wa kuimarisha karafuu tukazalisha nyingi hadi tani angalau 20,000, uwezekano huo upo. Lakini la pili, hii kumwambia tunampa mwananchi 80% ya soko, hii itakuwa basi mwananchi azalishe karafuu na afanye biashara ya karafuu. Tumefahamiana? Karafuu si utumwa, karafuu ni biashara. Lazima tutengeneze mazingira ya mwananchi kuzalisha karafuu na afanye nini? Biashara ya karafuu. Kwa sababu mimi nawaambia mfano mdogo tu, huwa naambia ukitaka kufanya hesabu ya karafuu hufanyi kwa kilo. Hesabu ya karafuu unafanya kwa pishi. Huyo mwananchi unayesema anapewa leo kwa utaratibu wa sasa 80%, mwisho wa siku ukifanya hesabu anapata 38%. Jamani, tumeelewana? Kwa sababu akiuza pishi moja mbichi ya karafuu, pishi moja mbichi ya karafuu unapata 0.6 ya kilo kavu ya karafuu. Tumefahamiana? Jamani, mimi nimepanda mkarafuu, nimechuma karafuu, nimekuwa kibarua.
Nimekuwa msimamizi wa kambi ya karafuu, hakuna anayeweza kunidanganya kwenye karafuu. Ukiuza kwa bei ya sasa pishi moja mbichi, maana yake utapata 0.6 ya kilo ya karafuu kilo 0.6 kwa bei ya sasa ni shilingi 7,800. Tumeelewana? Ile karafuu pishi moja mbichi ukiianika ukenda ukiiuza kwa bei ya sasa utapata ngapi? 7,800. Ukirudi nyumbani tu, wa kwanza unamtoa nani? Jamani, mnaochuma karafuu mpo? Kibarua ngapi? 2,000. Au vipi? Pishi si 2,000 kuchuma? Kwa hivyo mkulima kabakiwa na ngapi hapo? 5,800. Hapo hajaja Masanja na deni lake la kupalilia mikarafuu. Tumefahamiana? Ukizitoa utajikuta kwa hiyo pishi moja umetoa karibu shilingi 800. Hujatoa deni la jamvi, hujatoa deni la taa, hujatoa deni la mwenye gari ya ng'ombe kuitoa ilikovunwa ikaja, hujatoa deni la aliyoianika karafuu. Tunafahamiana jamani? Ukiyatoa yote haya unabakiwa na 3,800. Sasa huyu leo anayekudanganya una 80% imetoka wapi? Sasa sisi tunachosema Zanzibar mpya, maana yake mtu wa Wete, wa Gando, wa Junguni, utalima karafuu, utafanya biashara ya karafuu. Tumefahamiana? Kwa sababu ukifanya biashara ya karafuu utaweza kupanda zaidi mkarafuu, utautunza zaidi. Kwa hiyo tunachosema chini ya Zanzibar mpya, tunamtazama mwananchi. Sisi hatuna haja limekuja la kumfaidisha tukamkwapua. Kazi ya msingi ya serikali ni kumwezesha mwananchi. Lakini la tatu nimalizie kwenye Zanzibar mpya. Kuyako mengi haya, yako 36. Lakini leo nimalizie la tatu. Chini ya Zanzibar mpya ni kufanya kuondoa huu umasikini uliokithiri. Na msisikie mkaambiwa umasikini huu unawezekana kuuondoa wala si miaka 10. Zanzibar leo kwa mfano ina mahoteli zaidi ya 600. Ina mahoteli zaidi ya 600. Lakini nendeni kwenye mahoteli hata katika zile kazi ambazo Mzanzibari anaweza kuzifanya. Nani walioajiriwa? Nani walioajiriwa? Kwa sababu hatukuwatayarisha watu wetu kuweza kuajirika katika kazi ambazo wanaweza kuajiriwa. Na mimi nawapa mfano mmoja mdogo tu. Leo nenda hoteli zote, maofisa utumishi wanatoka wapi? Nje ya Zanzibar, mimi niseme, maana wengi wanatoka nje ya Tanzania pia. Lakini sisi tunao leo wanasheria, watu wenye madigirii ya utumishi, wapo wanauza maduka, wengine wanauza mchele. Tumekuwa zamani kama tulivyokuwa tukiita Nigeria, tukiambiwa mtu ana digirii anauza matunda tulikuwa tunakataa, yamekuja Zanzibar. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba sisi kazi yetu utakuwa ni kuwatengeneza vijana wetu wakaweza kuajirika.
na kutengeneza mazingira kwamba lazima waajiriwe katika kazi wanazoziweza. Lakini la pili kubwa, ndugu zangu, hizi hoteli zote nenda, wanaagiza vitu kutoka nje ya Zanzibar 80%. Ukimwezesha mtu wa Junguni, ukimwezesha mtu wa Gando, ukimwezesha mtu wa Msaani akalima kwa ajili ya kuuza katika mahoteli, anaweza na 80% ya vitu au 100% vikatoka hapa kwetu Zanzibar. Nani atakayelia umaskini jamani? Lakini leo hata zimekuja pesa za uviko, bahati mbaya hatukuweza kutumia kuwatengeneza watu wetu wakaweza kujiajiri, wakaweza kufanya kazi, wakatumia fursa ya soko liliyopo. Lakini leo tuna watu, kwa mfano pale Mlandege, tokea mimi naingia fahamu, ukipita pale gonga chuma, gonga chuma, koko ko ndondo, yuko vile vile. Mtu yule ukimwezesha ana uwezo wa kutengeneza vitu. Leo mashine zimejaa duniani za kumwezesha fundi wa namna ile akaweza kuzalisha vitu vya kisasa, akaweza kuuza katika soko, badala hata pauro kuagizia kutoka nje, akaweza kulizalisha kutoka Zanzibar. Tuna mafundi wazuri sana wa fanicha, masaramala, wenye vipaji, wenye uwezo. Leo duniani kuna mashine za kisasa. Huyu tatizo lake umpatie maarifa kidogo, umpatie nyenzo kidogo, umpatie na maarifa na mashine za kisasa, atatengeneza fanicha hakuna itakayotarajiwa au itakayotakiwa kutoka nje ya Zanzibar. Kwa hivyo fursa zipo, na ndio maana tunasema chini ya Zanzibar mpya sisi hatutosubiri kuja kupanga, labda tufanye hili, tung'oe hapa, tupangue hapa. Tunawaambia mapema ili muone tunaposema Zanzibar mpya sio iliyotiwa chokaa wala rangi. Zanzibar mpya ni yenye mipango madhubuti na inayoendeshwa kwa kuweza kumwendeleza na kumfanya mtu katika nchi hii aishi kwa neema, aishi kwa maisha ya staha. Tumefahamiana? Kwa sababu ya muda, naomba nimalizie nukta moja tu. Mamlaka kamili. Hebu irudieni hii, hawapendi sana kuisikia. Tunasema nini? Mamlaka kamili. Zanzibar yenye mamlaka kamili. Ndugu zangu, mimi naomba niwakumbushe hasa vijana. Jamani, nchi hii ilikuwa ni dola kamili, tena imekuwa dola miaka na dahari kabla hao wengine wala hawajawaza kama watakuwepo. Nasema siku zote na naomba hapa nirudie. Zanzibar hapa palikuwa na balozi wa Marekani 837,000. Tayari kuna nani? Balozi aliokuja kuiwakilisha Marekani Zanzibar. Sio 900 jamani, 837,000. Na Zanzibar nayo ikapeleka balozi Marekani vile vile. Wakati tunazungumza hivyo, tuna uhusiano na mataifa makubwa wenye dunia. Hizo nchi zote zilikuwa hazijakuwepo. Hakukuwa na Tanganyika, hakukuwa na Rhodesia, hakukuwa na Malawi, hakukuwa na Uganda, hakukuwa na Kenya. Tumeelewana? Ilipokuja 64, muda hautoshi, Kueleza mengi. Ilipokuja 64 tukafanyiwa njama, tukaunganishwa. Aliendewa mzee Kenyatta kwanza, akaambiwa vipi mzigo unaweza kuuchukua? Watu waliogopa Zanzibar wakati huo wenye dunia, wakatafuta pahala waidhibiti. Jamani, mimi naomba haya tuyazungumze, tusione haya, tusione haya uhuru wetu, tusione haya mamlaka yetu, tusione haya historia yetu. Hizi kasumba tumepigwa mara nyingi, miaka 60 kasumba. Leo lazima tuseme kweli, tujijue tunakwenda wapi. Tunaelewana jamani? Ilipokuja 64, tukaunganishwa. Mzee Kenyatta akasema hawa juzi tu tarehe 5 Oktoba 63 wamenipa Mombasa, maana Mombasa ilikuwa ya Zanzibar mpaka tarehe 5 Oktoba 63 mimi nishazaliwa. Tukawapa Kenya, chukueni. Tumeelewana jamani? Tunafahamiana kwamba hiyo Mombasa mpaka karibu ya Kismayu tuliwapa Kenya tarehe 5 Oktoba mwaka gani? 63. Mzee Kenyatta akasema hawa wamenifanyia ihsani, leo nitakujaje niwafanyie khiana? Akaendewa bwana mkubwa mwingine Tanganyika, ya akasema hii kazi nimeianza zamani, nastahiki mimi hii. Jamani, nyaraka zipo, kumbukumbu zipo. Wakati ule ilifanyika kwa sababu dunia ikituogopa, kwa sababu ya siasa za wakati ule za mirengo miwili ya dunia. Tumefahamiana? Tumeendelea hivyo miaka 60. Leo hao waliokuwa na siasa hiyo, waliokuwa wakituogopa Zanzibar, watatuogopa na lipi? Maana washatung'oa meno yote. Maana afadhali tungekuwa kibogoyo, maana angalau tungekuwa na ufizi, lakini sisi tumeng'olewa meno na ufizi wake. Mmesikia wapi nyinyi? Katika nchi mtu ana hata nafasi ya kumchagua kiongozi wake hana, anaekewa. Mmesikia wapi nyinyi? Hii maana yake ndio nini? Umeng'olewa meno na nini? Na ufizi. Lakini tunasema tutakisaga kwa kinu, tutakila, lakini lazima tufike pahala tusimame, Zanzibar isimame tena na ipige hatua. Sasa miaka yote hii tumekuwa tukiendeshwa kwa siasa za kuidhibiti Zanzibar. Mzee Karume ndo aloingia kwenye hili, lakini mpaka kafa kuna mambo hakubaliani nayo. Na moja mnaliona, tuliponyang'anywa kwa nguvu mambo ya fedha, Mzee Karume akasema haiwezekani, fedha uweke kwa mwanamume mwenzio, haiwezekani. Akaanzisha benki yake, lakini bado mpaka leo haki zetu zilizokuweko katika bodi ya sarafu tunazidai, zipo, ni haki yetu, na tunasema chini ya Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili, haya tutaendelea kuyadai mpaka yarudi katika mikono ya Zanzibar. Kwa hivyo miaka yote hii tumekuwa tunaendelea. Mzee Jumbe kaja, nilikuwa namuonesha mwenzangu mmoja wiki iliyopita, unayaona maneno ya Mzee Jumbe aliyosema Tarehe 25 Oktoba mwaka 83. Anasema kwa kadri itakavyoendelea Tanganyika kuvaa mamlaka ya muungano, haya yatakuwa mashaka makubwa kwa Zanzibar. Sasa tunachosema sisi, kama tunataka muungano, kwanza haya mambo ya kudhibitiana ya siasa zilizopitwa na wakati, haya basi. Kama tunataka muungano, tuwe na muungano. Tumeelewana? Kama hatutaki muungano, si dhambi. Maana huu muungano si faradhi wala si suna. Ni vipi jamani? Si faradhi wala si suna. Lakini kama tunataka muungano, tuwe na muungano wa kweli kweli. Leo Zanzibar hii kuna mamlaka ya fedha uliokuwa nayo kabla ya muungano. Wakati ule tulikuwa nchi tano na Zanzibar tulikuwa na mamlaka. Tumeingia kwenye muungano, kumbukumbu, barua tunazo walizowasiliana za njama za kuhakikisha Zanzibar inanyang'anywa mamlaka ya fedha. Ndugu zangu, ili wala msiwe na wasiwasi. Tunasema kwa kuyajua, tunasema kwa kuyafahamu. Tumeelewana? Sasa tumenyang'anywa fedha, tumenyang'anywa mamlaka ya kodi, tumenyang'anywa mamlaka ya kila kitu, mpaka mamlaka ya kukopa. Sasa niulize mimi, hivi ukinyang'anywa yote hayo, serikali wewe unataka kuwadanganya watu ya kwamba utawaendeleza, utawapatia maendeleo tokea lini? Maana serikali hivi sasa kwa mfano inakusanya karibu bilioni 90 kwa mwezi. Naomba nirudie, karibu bilioni 90 kwa mwezi. Inafanya biashara gani serikali? Nawauliza nyie, inafanya biashara gani? Inayo biashara inayofanya ni hayo mamlaka magego iliyobakishiwa ndio inakusanya bilioni 90. Lakini wenye mamlaka kamili, wenzetu wenye mamlaka kamili, kwa mfano Mauritius. Mauritius sisi ni wakubwa, Mauritius sisi wengi kidogo. Mauritius sisi tumeanza zamani na wao ni visiwa vidogo kuliko sisi. Wana sarafu yao, wana benki kuu yao, wana mamlaka ya kodi. Na kwa mamlaka hayo ya kodi sisi tulikatazwa kuandaa sheria ya kusajili makampuni ya kigeni mwaka 94 95. Mauritius wao wakafanya kwa sababu wana mamlaka. Leo Mauritius wana makampuni ya kigeni waliowasajili 20,000. Mangapi? Na kwa sheria yao kampuni hii ya kigeni lazima angalau isipungue kuajiri wenyeji watatu. Na hawa ni wenyeji wenye taaluma, wanasheria, wahasibu, sijui na watu wengine. Lakini kwa mwaka wanapata dola bilioni 3 kwenye makampuni haya tu. Lakini kikubwa zaidi ndugu zangu, leo kuna makampuni, kuna mahoteli mengi Zanzibar yanamilikiwa kwa kupitia makampuni haya yaliyosajiliwa Mauritius. Tumekuwa sisi tunamilikiwa na Mauritius. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekosa mamlaka ya kikodi ya kuwawezesha makampuni yale wangekuja kusajili hapa, wakamiliki mali hapa kwa kupitia kampuni ambazo tungekuwa na faida. Bwana mmoja wa Kimanga alisema mambo makubwa.
Sasa basi na sisi kwa hakika mambo makubwa kweli kweli. Ndio maana mikutano hii tumesema jamani, tuwaambie chama chenu kinasimama na kitu gani. Tunaposema mamlaka kamili, sisi tunaamini juu ya mamlaka kamili kwa sababu tunaamini bila mamlaka kamili tutadanganyana, tutapigana porojo, lakini hakuna kitakachokuwa. Hakuna duniani nchi hasa ya kisiwa iliyoendelea bila kuwa na mamlaka katika nyenzo za kiuchumi. Hakuna. Na wenzetu bahati mbaya haya wameshindwa kuyasimamia, si kwamba hawayajui. Haitowezekana, haitowezekana milele abadan. Lakini sisi tunawaambia moja tutakalolijenga chini ya Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili ni kuhakikisha kwamba tunajenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, kwa sababu ndio nyenzo itakayoipeleka Zanzibar mbele. Hapo kuna ugomvi gani jamani? Hapo umemnyima nani? Umemdhulumu nani? Kwa hivyo tunasema mamlaka kamili ndiyo nyenzo ya Zanzibar katika kwenda mbele. Lakini Zanzibar hii mnaweza mkenda mkawa na Zanzibar, mkawa na mamlaka kamili, lakini bila ya kuwa na Zanzibar moja hatuwezi kupata hayo mamlaka kamili, wala hatuwezi kupata Zanzibar mpya. Ndio maana tunasema leo Zanzibar hii yenye utajiri wa watu wenye vipaji mbalimbali. Ndugu zangu, mimi ninawaambia kuna wenzetu wa Zanzibari walioko nje, Mwenyezi Mungu kawajalia wenye fani mbalimbali, Mungu aliowapa wasaa wa riziki, wenye uwezo mkubwa kupita kiasi, na ambao kwa kupitia wao tu peke yao basi hii Zanzibar tunaweza kuijenga kwamba ni kitu tofauti, kitu chengine kabisa. Lakini leo hawana fursa ndani ya nchi yao. Sisi tunasema kwamba Mzanzibari aweko nje, Mzanzibari aweko ndani, Zanzibar itajengwa na Wazanzibari wenyewe bila kujali itikadi yake, bila kujali rangi yake, bila kujali asili yake, kwa sababu tunaamini kwamba kwa kutumia rasilimali watu ya Zanzibar, kwa kuwaunganisha Wazanzibari, nchi hii itapiga hatua, na ndani ya miaka 10 tunayosema ACT Wazalendo, Zanzibar hii itakuwa ni kitu tofauti kabisa. Leo tuna mtu ana uwezo haajiriwi kwa sababu ya itikadi yake. Leo tuna mtu ana uwezo mkubwa anabanwa hata katika kuwekeza kwa sababu ya itikadi yake, kwa sababu ya asili yake. Tukajazwa ujinga, tukajazana ujinga kwamba huyu tofauti, huyu siye, huyu ndiye. Na Zanzibar hii ina watu wenye asili tofauti, wenye kutoka mataifa tofauti, lakini wamekuja Zanzibar. Zanzibar ni pao, na kila Mzanzibari aliyeko nje popote utakapomkuta, jambo moja utamgundua kwamba Wazanzibari wote hawa wana mapenzi makubwa sana na nchi yao, lakini milango imefungwa Fursa hazijawekwa za kuwafanya wakaja wakawekeza kwa faida ya kila mtu. Mtu leo kama yuko Uingereza, yuko Kanada, yuko Marekani, huyu usifikiri kwamba anataka kuja hapa kwa sababu ana shida aliko. Kuna watu wamepewa dhamana kubwa katika nchi za watu, ni wataalamu wakubwa, wako tayari, wamekuja na mawazo ya aina mbalimbali kusaidia nchi yao, ili na wao waone fahari kumtoa mtu nje, kumwambia twende ukaone kwetu, na akija aone kweli kwamba hapa ni kwao. Lakini kwa hivi tulivyo, mtu anatoka Marekani anakuja kumleta mtu Wete, maana mambo madogo madogo yameshindikana. Kwa hivyo ndugu zangu, niseme nimalizie kwa kusema kwamba tunaposema ahadi ya chama chetu ya Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili, hayo ndiyo tunayoyakusudia, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tuna viongozi shupavu, tuna viongozi wenye mapenzi na nchi yao, tuna viongozi ambao wamejaribiwa na wakathibitishwa kwamba hawa ni wazalendo wa kweli kweli, wako tayari katika kulisimamia hili. Na mimi niwaambie jambo moja, pengine hamlioni kwa macho, lakini lioneni kwa kutafakari. Haijawahi kutokea kwa umri wangu naujua, toka zilipoanza siasa hizi za vyama vingi. Maana mimi nimeanza kazi na nikapewa wadhifa serikalini wakati ule siasa za vyama vingi bado kigori, mwaka 93. Maana 93 hazijaolewa, maana hakujawa na uchaguzi, au vipi? Lakini zimeshamiri, si ndio? Zikaolewa 93, 95. Kwa hivyo nimeanza mimi kuwa naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu mwaka 93. Mimi nataka niwaambie, natoka mwaka 93 mpaka nilipotolewa mwaka 2014, ni miaka 21 nimo katika nafasi ya kuanzia naibu mpaka nikawa mwanasheria mkuu kamili. Lakini haijawahi kutokea kuwaona Wazanzibari wameamka wa vyama vyote, wa itikadi zote, kuliko walivyoamka sasa hivi kuitaka nchi yao isimame. Mimi nawaambia, wala siwaambii kwamba labda kwa ushabiki. Wengi nimeishi nao, wengi nimefanya kazi nao. Watu uliokuwa ukimwambia akimuona kiongozi wa upinzani anageuka. Lakini wenzangu waulizeni, kila mmoja ana hadithi ya kushangaza jinsi gani Wazanzibari wa itikadi zote walivyokuwa sasa wameamka kutaka Zanzibar yao kwamba isimame kama Zanzibar na ipate maendeleo. Haijawahi kutokea Wazanzibari wakawa na kauli moja kama walivyonavyo sasa hivi. Na ndiyo kawaida ya jambo la haki, ndugu zangu. Hata Uislamu ulianza na wachache, au sivyo? Hata Uislamu ulianza na wachache, lakini ikakuwa mpaka tukafikia mabilioni, si ndivyo? Ndio kawaida ya haki. Tulianza wachache, leo Wazanzibari jamani wameamka, na mtakuja kuniambia Mwenyezi Mungu atuweke ikifika 2025. Kwa hivyo sisi tuliotangulia katika imani Sisi tuliotangulia katika kutafuta haki tuwaamini na wenzetu wanaotufuatia na tuwe nao kitu kimoja. Na mimi nawaambia, kwa sababu tunalosimama nalo ni la haki. Sifa ya haki, haki ina ila moja. Mshawahi kuisikia ila ya haki? Ehe, nataka niwaambie ila ya haki ukae usiijue, lakini haki ukishakuijua halafu ukaifanyia khiana, unataka kwenda kinyume nayo, haikubakishi salama. Kwa hivyo wale wanaosaliti harakati hizi, nyewe waangalieni tu. Nataka mnambie mmoja aliosaliti harakati hizi na akabaki salama, mmoja tu, mnamjua nyie. Kwa hivyo naomba muwakumbushe na wenzetu wengine, maana wenzetu jambo ambalo watatumia na wanatumia na wanapanga kulitumia ni lile lile la kawaida, dhulma, hadaa, ghilba, lakini na la tatu kuwanunua hawa akina sisi. Na kwa maisha haya mtu mwingine anaweza akanunulika kwa urahisi, lakini naomba mumkumbushe kwa kila aliyeijua haki kisha akaigeuka, hata Mwenyezi Mungu kasema kwamba hao ni wale walioamini kisha wakakufuru, Mwenyezi Mungu huwapiga muhuri katika nyoyo. Si ndivyo anavyosema? Sasa ndiyo kawaida ya haki. Katuambia dhalika humul ladhina amanu thumma kafaru fatubia ala kulubihim, nimalizieni basi, fahum la yafqahun. Sasa hiyo ndio kawaida ya haki. Kwa hivyo tunachowaambia kwamba tulichokuja kuwahakikishia ni kwamba tutasimama na harakati hizi, tutaendelea na harakati hizi. Tunawaomba na nyinyi, kama kuna mtu alivunjika moyo, kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi, wasiwasi auondoe. Jamani, haijawahi kutokea Zanzibar Wazanzibari wakaamka, na inshallah mtawaona 2025. Na sisi tunawahakikishia viongozi wenu, mmetuamini, tuaminini. Hii njia kuiweka sawa ndiyo tunayoifanya kazi hiyo. Naomba Wete muendelee kutuheshimisha na uendelee kubaki na heshima ya kwamba ndiyo kitovu, ndiyo mji mkuu wa siasa za harakati za kutafuta haki katika nchi yetu. Haiwezekani mlipofika mkarudi nyuma. Mimi nimekuja kuwaomba na nawaomba tena na tena, Wete ibaki Wete, Wete ibaki Wete, kwamba ni kitovu cha harakati za kutafuta haki. Tuwaongoze wengine. Watu wameanza kuwafahamu darasa mlizokuwa mkiwapa za harakati na kutafuta haki katika nchi yetu. Muda wetu hautoshi, lakini darasa hizi zinaendelea. Kesho mkoani tutakwenda Tumbe, tutamalizia Chake Chake. Tuko pamoja. Mimi niwaambie kwamba safari Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Asanteni sana.